Waziri wa Fedha Ukur Yattani amesema serikali haijafilisika kama inavyodaiwa na baadhi ya wanasiasa. Akizungumza wakati wa warsha inayoendelea ya maseneta huko Naivasha, Yattani aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kueneza habari za uongo kuhusu masuala muhimu ya kitaifa. Tazama.
Thank you very much.
Waziri wa Hazina Ukur Yattani amesema kuratibu sheria zitakazozuia Wizara ya Fedha kutoa mgao wa bajeti ya taifa kwa kaunti ambazo zinakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya pesa za umma ndio suluhu pekee ya changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika kaunti mbalimbali. Yattani, ambaye alikuwa akiwahutubia maseneta huko Naivasha, alisema wizara yake haina uwezo wa kuhakikisha fedha zinazotolewa kwa serikali za kaunti zinatumika ipasavyo, na hivyo pana haja ya kuratibu sheria zitakazoleta nidhamu kwenye matumizi ya fedha za umma.
Senate can enact a law that compels the counties or the National Treasury to stop transfer of resources when they see that there is complete abuse.
Wakati huo huo, Yattani alipuuzilia mbali madai kwamba serikali imefilisika na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kuwapotosha wananchi.
We argue out of ignorance. Like now, immediately after election, some leaders were saying that, okay, they did not find the coffers were empty, the treasury did not have money, it was only 93 million shilling that was found there. And we find it very, really, I don't know whether sympathize with the situation, because there's a lot of ignorance about it.
Aidha, Yattani aliwaambia maseneta kwamba majadiliano baina ya mabunge mawili kuhusu ugavi wa pato la kitaifa na ruzuku zenye masharti pasi na muda maalum wa kufanya hivyo ndio chanzo kikuu cha kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha kwa serikali za magatuzi.
This has been a very difficult area in as far as getting the two houses to agree in what goes to the counties has not been very easy. There are areas where the county and Senate makes a pronounce itself on one against a different decision, a position of the National Assembly. So this caused a lot of delay.
Juhudi za kuongeza mgao wa fedha katika kaunti zinapozidi kurindima mwaka baada ya mwingine, Wizara ya Fedha sasa inasema kwamba uwepo wa sheria itakayodhibiti matumizi mabaya ya pesa za umma ndio suluhisho la kudhibiti ufisadi unaozonga magatuzi nchini. Nikiripotia Darubini kutoka eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, naitwa Gladys Mungai.